Shukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa miradi inayoendelea kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katika wilaya yetu ya Chato kwa baadhi ya miradi iliyotekelezwa hususan katika swala zima la elimu. Umeweza kutembelea miradi, umeweza kuona, na kwa sasa tupo katika mradi wetu huu wa mwisho ambao ni wa Bwina Sekondari. Labda ningeweza kusema tu machache kwamba katika sekondari hii kama ulivyoweza kuona imeanzishwa mchepuo wa sayansi ambao ni wa kombi AGM, lakini kwa tuna vijana wa form 5 tunatarajia kwamba mwakani pia wataweza kuhama na kwenda form 6 na wengine kuweza kuchaguliwa kuja kujiunga na shule hii. Lakini tumeweza kuangalia baadhi ya miundombinu ambayo iko hapa. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mkuu wa wilaya niweze kukuomba pia uweze kutusaidia madarasa kwa ajili ya form 6, kwa sababu sasa tayari tuna vijana wa form 5 na tunatarajia kwamba watakwenda form 6, lakini miundombinu yao bado hatujaandaa. Lakini tukiangalia eneo letu bado ni kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu hiyo ya madarasa. Lakini sambamba na hivyo tutaendelea kuhamasisha wananchi waweze kuendelea kujitokeza kuhakikisha kwamba na wao pia katika uwekezaji wa elimu bila malipo, basi na wao waweze kutoa kazi zao hata katika michango, kuhakikisha kwamba tunahamasisha jamii pia inaweza kujitolea. Kwa baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Waziri, kwa mimi nipende kukukaribisha sasa kwa sasa tuweze kufanya majumuisho ya miradi yote ambayo tumeshaweza kuyatembelea. Lakini niseme kwamba kwa maagizo tutakayotoa na maelekezo mbalimbali, mimi nikiwa kiongozi wa wilaya hii basi niko tayari kuhakikisha kwamba nayasimamia aweze kutekelezwa, lakini kwa lengo moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo na tunaweza kukuza sekta ya elimu, ili basi tuweze kuwapata wataalamu walio bora kabisa, tuhakikishe kwamba wanafanya kazi tukiendana na sera ya hapa kazi tu. Basi katika serikali ya viwanda kama nilivyosema, tunahitaji wataalamu wa sayansi, na tumeweza kukuomba pia hapa tukiendelea pamoja na kuweza kuongeza madarasa, lakini na kuongeza hata na mchepuo mwingine wa masomo mengine, hata kama ni PCM au PCB, basi tuweze kuwa na wanasayansi wa kuweza kutosheleza, hususan tutakapokuja kuwa na viwanda vingi tuweze kuwapata wataalamu wa kuweza kuwatumia.
Pata shida katika wilaya yetu, tuna shida kubwa ya vyumba vya madarasa. Mpaka dakika hii tuna maboma 213 ya shule ya msingi na shule za sekondari tuna maboma 126, na leo tumeongeza tena ombi lingine la maabara. Sasa leo kwa sababu ulizungumza pale kwamba una bilioni zaidi ya 200, na mimi kama mwenyekiti nimewiwa kuomba, na mwaka huu nimepata mgao mdogo sana katika wilaya ambazo nimepata mgao mdogo, wilaya yangu imepata mgao mdogo sana kwenye vyumba vya madarasa darasa la saba shule za msingi nimepata vyumba 12 tu vya ukamilishaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza mwaka huu kama itapendeza zaidi, unipata vyumba 100 ili niweze.
Tarehe 23 mwezi wa 10 nimefanya ziara katika halmashauri ya wilaya ya Chato na lengo ni kuangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya sekta ya elimu. Nimeweza kutembelea jengo la udhibiti ubora wa shule na mradi wa shule ya sekondari Jikomboe, shule ya msingi Chato pamoja na Bwina Sekondari. Na kwa ujumla niseme kwamba nimefurahi sana kuona kazi nzuri ambayo inafanywa na halmashauri ya wilaya ya Chato. Na kwa kweli imenipa faraja kwa sababu wiki iliyopita nilikuwa na ziara kama hii katika halmashauri za wilaya ya Buhigwe, Kasulu mji na halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Na nadhani Watanzania wameshuhudia na leo pia watashuhudia tofauti kati ya usimamizi. Fedha ni hiyo hiyo, lakini halmashauri nyingine zinafanya vizuri na halmashauri nyingine hazifanyi vizuri. Yaani hapa kwenu katika vituo vyote sina maneno zaidi ya kuwapongeza kwa sababu kazi imeenda kwa ubora kwa kweli unaotakiwa. Ukiangalia bwalo pale katika shule ya sekondari ya Jikomboe, ukiangalia ukuta unaojengwa, ukiangalia madarasa katika sehemu zote ambazo tumepitia ni ya kiwango cha hali ya juu, yamepanda vizuri na hata wanafunzi wakisoma watakaa vizuri. Kwa hiyo nianze kumpongeza injinia yuko wapi? Maana huwa tunakuwa mara nyingi tunawaita tu wanapokuwa. Kazi yako ni nzuri, endelea kusimamia vizuri. Lakini pia nipongeze uongozi wa halmashauri, maana uongozi usingekuwa imara mambo yasingekwenda vizuri. Nikupongeze mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, chini ya uongozi wa kwako wao wanaongoza na wewe mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kama ujenzi au uboreshaji wa miundombinu ni swala endelevu. Na ukiangalia katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika upande wa miundombinu mpaka sasa kwenye mradi wa EP4R tumeshatumia bilioni 306 ambapo zimefanya ujenzi wa madarasa na kadhalika, lakini ni zoezi endelevu na tunategemea katika awamu ya 8, maana tunakuwa tunaenda kwa awamu. Sasa hivi tuko awamu 7 tangu yeye ameingia madarakani. Kwa hiyo tunategemea awamu ya 8 tutakuwa na takribani bilioni 201, na katika kugawa fedha hizo ni lazima tuzingatie wale ambao walipata fedha wakafanya vizuri, tutatoa kipaumbele katika kuendelea kutatua changamoto. Lakini wale ambao hawakufanya vizuri, sio kwamba hatutapeleka fedha, tutahakikisha kwanza tunashughulika na watu ambao wanazuia maendeleo kwa wananchi, ili tuwe na uhakika kwamba tukizipeleka fedha zitafanya vizuri. Kwa hiyo wale wanaweza wakachelewa kidogo, kwa sababu kuna maeneo ambayo itabidi kwanza tufanye special audit, tujue tatizo ni nini, lakini hatuwezi kupeleka fedha kabla tujabaini tatizo ni nini na kulichukulia hatua. Kwa hiyo niwahakikishie halmashauri ya wilaya ya Chato mnafanya vizuri na hakuna sababu yoyote ya serikali kutoendelea kuwekeza katika miundombinu ya sekta ya elimu kadri fedha zinavyopatikana. Tutahakikisha madarasa kwa wingi zaidi, ukarabati wa shule na kuongeza vyumba vya kusomea, miundombinu kama maabara, mabwalo. Kwa hiyo hilo mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mheshimiwa DC niwahakikishie kwamba hilo tutalifanya na nitalisimamia, kwa sababu unakuwa na uhakika fedha ikienda iko mikono salama na inafanya kitu ambacho kinaonekana.
Nimefurahia sana kwa uwepo wako na uwepo wa wageni wote. Tunasema karibuni Jikomboe, jisikie mpo nyumbani. Tungependa kumshukuru mama yetu Ndalichako kwa ujenzi wa dining hall ambapo ni sehemu tunaenda kutumia kulia chakula, madarasa, lakini pia ujenzi wa jiko ambao zilikuwa ni changamoto tulizokuwa tukikumbana nazo si wanafunzi. Tungependa kumshukuru. Tunaahidi si wanafunzi wa Jikomboe kwamba tutazidi, hatutokuangusha, tutazidi kufanya matokeo mazuri zaidi, ikiwezekana hata wanafunzi wote tutapata division 1. Lakini pia pamoja na hayo, si wanafunzi wa Jikomboe tulikuwa tunatamani sana kuwe na masomo ya sayansi hapa shuleni ili tuweze kutekeleza ile sera ya Tanzania na viwanda. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utusaidie mama yetu katika ujenzi wa maabara, lakini pia na library ambayo itatusaidia si wanafunzi kuweza kuaccess various information kupitia vitabu na sources mbalimbali. Pamoja na hayo, hatuna ziada sisi wanafunzi tungependa kushukuru mama yetu, napenda kukaribisha tena siku nyingine.